Na kwa mara ya kwanza naushika mkono wake ndani ya miaka mitatu hiyo kuelekea miaka minne, kwa mara ya kwanza naushika mkono wake wakati namvalisha pete ya uchumba. Ile pete wakati inaingia ndo kwa mara ya kwanza naushika mkono. Watu wote wananishangaa, ile kanisa jasho linanitoka natetemeka. Ndo kwa mara ya kwanza unaushika mkono wa mdada. Sasa haya hatufanyi makomando wa Yesu ili sio kufanya, ni ile tu kutunza mafuta ya Bwana, kutunza wingu la Bwana, kutunza kibali cha Bwana, kutunza heshima ambayo Mungu ameiachilia juu yetu. Na haya ni maamuzi na inawezekana. Sio lazima tufanane, lakini hapa nyie atasikia mtapeleka kwa mchungaji huyu, kesi atazipata hapo bara. Mchungaji, mimi ni kweli nimechumbiwa na huyu kijana, lakini baba mimi simuelewi, ni wa Bwana au ni wa wapi? Hataki twende bichi, hataki tuonane, ile ana unajua communication is power kwenye relationship. Sasa hataki tukae naye hivi, hataki, mimi simuelewi. Sikiliza. Sikiliza, kama una chuma cha hivyo, mng'ang'anie sana huyo mwanaume, utafika naye mbali katika jina la Yesu. Na mimi sasa hivi napambana sana pia na hizi semina zenu za mahusiano, ndio maana huwa siendi semina za mahusiano. Huwezi kumkuta Peter Mahenge, hata kama wahubiri wamepangwa watatu, atatangulia huyo mwalimu wa mahusiano, nitajichelewesha, taingia amemaliza. Sababu anatusumbua, wengine ndio wametuharibia vijana. Mjaribu muone alivyo, angalia sijui nini, msome amekuwa gazeti huyo mtu, pambana hivi kama ana hela, sijui vitu vya ajabu ambavyo kwenye Biblia havipo, na ndio vimeongeza maanguko yamekuwa mengi sana. Na kwa kusema hivi sasa, usikimbilie kila semina ya mahusiano, msikilize na Roho Mtakatifu. Sio kile ukisikia iko pale tayari umeenda. Ngoja nikajifunze. Umesikia iko kule tayari umeenda. Na hizi kwa sehemu fulani. Wapo wengine Mungu amewapa neema kwenye hili eneo, wametusaidia kutujengea vijana kwenye msingi wa kibibilia hilo eneo la mahusiano, lakini wapo wengine kwa kweli wametuharibia vijana. Wametuharibia vijana. Na mimi nazunguka, kwa hiyo nasema sisemi tu kwa kubumba bumba, nazunguka kwenye nchi ya Tanzania maeneo mengi nazunguka, najua nachokisema nina uhakika nacho. Sema amina watu wa Bwana. Maisha ya utakatifu. Imeandikwa, iweni watakatifu. Imeandikwa, tutembee kama Yesu alivyotembea. Ni raha kijana unapokuwa na uhakika ya kwamba mbingu zimenikubali, mbingu zimeniridhia. Yaani hata sasa hivi nikisema Baba wewe unaweza, na uhakika ya kwamba ananisikia. Na kinachotufanya tusikie jamani, sio hizi nguo tulizovaa, hiyo nguo uliyovaa, hapana, ni maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha ya kumfanania yeye. Binti, inafika mahali unakubali kutembea na Yesu, unasema liwalo na liwe, kama ni kufa niko tayari kufa, kama ni kuachwa niko tayari kuachwa, lakini sitatoka kwenye laini hii ya utakatifu katika jina la Yesu. Na binti yetu mmoja, Mungu ambariki sana, aliacha ile kazi. Nikasema wewe ni wa Mungu sana na Bwana atakupa promotion ya ajabu hujawahi ona. Bosi anamlazimisha, anambia bwana, nataka kuendelea hapa, hiyo kazi ni kweli nalipo 1,200,000 mwisho wa mwezi. Bosi, yeye nataka kuendelea hapa, mimi nautaka huo mwili wako, na ukinipa huo mwili wako kule kwenye mambo ya mshahara tunaongeza kutoka ile 1,200,000 itakuwa 1.5 milioni. Hela yako ya mwisho wa mwezi, ukiacha malupulupu mengine ya hii kampuni na vitu vya hapo. Binti ameokoka, yupo kanisani, mtu wa praise team, kamaanisha kwa Bwana, amekaza kwa Bwana. Kwa hiyo kasumbuliwa sana.
Sana. Yule bosi msumbua, anamfuata mpaka ofisini, anamfanyia vituko, anamchezea, mara ampe makazi yale ya masekretari, anamhamishia majukumu, anamfanyia kama sekretari, huyo ndo alete chai na nini na nini. Lakini yoyote tu anataka tu kumweka kwenye mazingira ambayo anaweza akafanikisha kile anachokitaka. Yule binti akaja anatuambia, watumishi wa Mungu, kwamba jamani, kazini mimi nina, na anaongea kwa ujasiri, haongei kwa huzuni. Anasema jamani, kazini nimeomba, nimeomba, naona kama namna gani, lakini kazini nina changamoto hii hapa. Bosi wangu ananitaka kwa gharama yote, amesema atanipata tu. Sasa kwa maslahi ya ufalme na kwa maslahi ya mahusiano yangu na Mungu, ile kazi mimi naacha, kwa sababu sitakubali kuufedhesha mwili wangu kwa sababu ya kuongezewa mshahara wa milioni 1.5. Sitakubali. Tukajua utani, tukasema labda tuombeombe, tuombeombe, tukemee kemee, inawezekana tu ni roho pale imeingia kwa yule bosi, imtoke, ifanyaje? Binti akasema hapana, yani nimekuja hapa kuwaambia maamuzi, tayari nimeshafanya maamuzi, kazini natoka. Akatoka. Alipotoka kazini akawa anaonekana tu kwenye mazingira ya kanisa, mara anaonekana ibadani na nini na nini na nini. Baada ya miezi kama 4 5, tunashangaa mtu anaitwa Arusha. Ambia jamani, nimepigiwa simu Arusha. Nilituma maombi yangu ya kazi, naenda Arusha. Na huko Arusha ni promotion sasa. Ameenda kule, mshahara ambao anampa mpaka sasa hivi ni wa milioni 2 mshahara. Anachukua mshahara mwisho wa mwezi milioni 2 kwenye hiyo kazi ambayo anafanya. Lakini ni baada ya kukubali kushinda uovu fulani mwanzo. Natamani Yesu kwenye hichi kizazi ainue vijana wa viwango hivyo. Vijana ambao wanasema siko tayari kumtenda dhambi Mungu namna hii. Ni bora mnichukie hapa, ni bora mnitenge hapa, ni bora mnione wa ajabu hapa, lakini sitafanya uovu hapa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie komando, nataka nikwambie askari mzuri uliopo hapa, kuishi maisha ya utauwa inawezekana. Wapo watu waliishi, wapo watu wanayaishi hata sasa hivi. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Na napenda hizi habari za utakatifu, utakatifu na nini, kwa sababu mtu aliyemaanisha vizuri kutembea na Bwana kwa uaminifu mkubwa, amekubali kuishi na huyu Yesu, hata akisimama mbele hivi, hata akisimama hivi mbele, watu wa rohoni, watu wa rohoni mtajua tu. Mtajua. Mimi na Mungu amenipa pia hiyo neema. Hata mwimbaji akiimba, mwimbaji ambaye ana maisha ya kumfanania Kristo Yesu, ile mwanzoni tu anaanza ile haleluya sijui nini, unajua hiki ni chuma cha Bwana, hiki ni chombo cha Bwana. Ana kina cha hali ya juu huyu mtu. Ameamua kutembea na Bwana kwa viwango vya ajabu sana. Nimekuja kukutia moyo kwenye hizi siku mbili, Alhamisi hii na Alhamisi ijayo, kukwambia ya kwamba utakatifu inawezekana. Inawezekana. Na naomba msipende sana hao motivational speakers yao, zile injili za hey, unaweza wewe, yani wewe, na vitu vingine vinahitaji akili tu, ujuzi tu, yani unajua, msipende sana zile injili. Msipende, ndio zimetufanya tuna vijana. Vitu vingine vinahitaji maombi mengi. Msiombeombe sana. Yani, kuna vitu vingine tu yani vinahitaji yani ile uwezo wako. Mungu ametupa akili ya kufikiri, ya kuwaza na kutenda. Sio ndio? Zile injili sizitaki mimi kuzisikia zile. Mnaombaomba sana. Mnaifanya watu wa maombi maombi sana. Watu wa kupomoka pomoka. Mnashinda shinda tu kwenye maombi maombi. Sasa tushinde wapi jamani? Tukae wapi jamani? Na huwa nawaambia watu, sikiliza. Ni makosa makubwa sana kanisa la Yesu kuyaelewa maombi kwenye level moja ya mahitaji. Ile level ya mahitaji ni level ya chini sana kwenye uwanja wa maombi. Maombi ni ibada. Ni ibada. Kuna mtu anaweza akaja hapa kuomba, nyie mkazani labda ana mahitaji, sio ana shida na nini, wala Magari anayo, hivyo viwanja anavyo, hiyo nyumba anayo, huyo mke si huyo mume au watoto anao. Ya unakuta kilichomleta hapa tu amemisi ile fellowship na Mungu aliye hai. Anasikia tu akae uweponi, anasikia akae amuadhimishe Bwana. Na kuna mtu anaweza akaja hapa akaomba hata kwa lisaa lizima limoja, anamaliza saa limoja, au msikia sasa, Baba niinue kwenye hili, Baba nitokee, Baba mi mwanao unanijua, usinipite Baba, niko hapa. Umsikii toka mwanzo ameingia, unamuona tu, wewe ni mzuri Bwana, wewe ni wa thamani, nakupenda Yesu wangu, wewe ni amani yangu, wewe ni uzima wangu, wewe ni tabasamu langu, wewe ni anamuinua tu, anamuinua. Na wakati anamuinua Mungu vile, nashangaa ndani huku nauishwa huku ndani kuna bubujiko ambalo huwezi kulizuia. Na nasema hivi nikiwa na maana hii hapo. Vijana wa Kinondoni, kuomba tutaomba katika jina la Yesu. Na ukitaka kuomba usijizuie kwa chochote kile. Wewe njoo hapa, omba. Na hili kanisa limebarikiwa na ni kanisa lenye maeneo mengi humo, manini, madarasa manini. Unasikia kukaa na Bwana, njoo. Nimerukia kwenye ngazi ya pili ya somo langu. Hivyo ni vichocheo vya maisha ya utakatifu. Maombi nachochea nidhamu ya kutunza utakatifu, nidhamu ya kutembea na Bwana. Na kanisa la kwanza walifanikiwa hapa. Kanisa la kwanza walifanikiwa sana hapa. Ile dhabihu yao ya maombi, ile tabia yao ya kuomba, ile hali yao ya kujificha na kumtafuta Bwana iliwasaidia sana kutunza viwango vya utakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nini maana ya utakatifu? Ili nikuache na kitu hapo kwenye daftari lako. Labda nini maana ya utakatifu? Nikuache na kitu hapo kwenye daftari lako. Utakatifu. Utakatifu Kiebrania hutokana na neno kadash. Kadash ile ya Q, Q A D A S H. Kadash likimaanisha kujitenga au kutengwa. Kadash, kujitenga au kutengwa kwa usafi. Kujitenga au kutengwa kwa usafi. Kigiriki wanatumia neno hili nalipenda, hagios. Hagios, H A G I O S, hagios, likimaanisha kutokuwa na makosa, mkato, udhaifu au uchafu. Hagios likimaanisha kutokuwa na makosa, udhaifu au uchafu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoimba, tunaposema, tunapohubiri, tunapojifunza kwa habari ya utakatifu, haya maneno mawili natamani yasikutoke: kutengwa na kujitenga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetutenga ni Mungu aliye hai. Anatutenga na maasi, anatutenga na uchafu, anatutenga na uovu. Alafu ile hali ya Mungu, ile hali ya sisi kutengwa na Mungu dhidi ya uharibifu wa dunia haikuzuii wewe kujitenga kibinafsi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutenga na ameshatutenga kupitia Kristo Yesu. Yesu amefanya ile kazi ya kututoa kule kwenye uharibifu, ya kututoa kwenye uzinzi, kwenye ujambazi, wizi na kila aina ya uovu. Amefanya hiyo kazi Mungu. Lakini baada ya kufanya hiyo kazi Mungu, huyu Mungu aliyefanya kazi ya kututenga kwa njia ya Yesu Kristo, atuzuii sisi kujitenga kibinafsi. Kwa mfano, hauwezi ukawa kwenye mazingira ya kuanguka kwenye uzinzi ukategemea mikono ya Mungu itakuja kukuchukua hivi. Toka sasa mwanangu, toka sasa mwanangu, naomba twende sasa mwanangu. Hapana. Hapo unakimbia mwenyewe.
Unaondoka mwenyewe kwamba kwa haya mazingira hapa, dakika mbili tatu zitakazosogea hapa mbele, mambo yatabadilika hapa, yataharibika hapa, kuna anguko litatokea. Unakimbia mwenyewe kwa miguu hivi. Na hiyo ni dhambi ambayo haikimbii kwa toka, shindwa, niachie, uniwezi, toka. Ile nakimbiwa hivi kabisa, unaikimbia namna hiyo, unaondoka kabisa namna hiyo. Hapa kuna vijana wa kike wa kiume, wengine bado mjaingia kwenye ndoa na familia, unaishi mwenyewe, umepanga kachumba mahali fulani, Mungu amekubariki. Wengine sio tu kachumba, Mungu amekubariki nyumba kabisa, umekaa pale. Siruhusu kijana anakuja nyumbani, kijana usiku umekaa naye pale, nani kaka, nani Timo, naomba uje usiku wa kesho, nimetamani tule pamoja chakula cha jioni. Mko wawili, huyo Timo amekuja mwenyewe na afu na wewe Agi uko peke yako pale, mko wawili ndani. Tutakula tu chakula, hamna kitu kibaya kitakachotokea. Tutakula tu chakula. Ndio ile mmekula chakula, yameisha mambo yale ya CAC mwaka huu mission tunaenda, uinjilisti tunaenda, yale yanaisha. Hizo habari za uinjilisti umisheni zinaisha. Zikishaisha hizo nazo. Hivi wewe Agi, kwenu wewe wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukitaka hapo we Agi, kwa mfano unapenda nguo za njano, nyekundu, unavaaga zipi kwa mfano? Baadaye hao walikuwa mezani kwenye ile dining table, dining table imebadilika imekuwa kitanda. Unashangaa tayari wao wameshaanguka. Yesu nisamee, nirehemu. Hakuna ujinga wa namna hiyo. Dhambi inakimbiwa hivi, unajitenga nayo mwenyewe, unakimbia namna hii hapa, unaondoka mwenyewe namna hii hapa. Hauwezi ukasema eti mko salama nyie usiku, kila siku mko hivi usiku, mko hivi. Na mchungaji mimi sio baba yangu Kitoi wewe, lakini mchungaji mimi nikikukuta barabarani kijana mmeshikana pale, alafu labda ni muimbaji madhabahuni, sisubiri akutoe mwenyekiti wa praise sio wa kwaya, na kuja kukuchomoa mwenyewe kwamba wewe usiniletee uzinzi wako, shuka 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 chini kule, kakae kule, kakae kule, nilikuona juzi umebanwa kwenye kona kule, kaa kule nyuma kwenye kona kule. Hivi eti baba salama kabisa, eti uko salama kabisa. Yani jamani, ile ibada jamani, ile ibada jamani. Hivi yule mhubiri ameletwa toka wapi jamani? Jamani, ile ibada, mko hivi wawili barabarani, ile ibada, ile ibada, ile ibada, ile ibada. Mara yeye jamani, leo usiku mbali mpaka tufike nyumbani kwako. Wewe kwako si mbali, tandika. Mimi mwenzako nakaa Mwananyamala hapo. Unaonaje tu leo ulale hapo Mwananyamala? Mmeshanania naniana hapo. Baadaye unashangaa Mwananyamala hao tayari wamefika, wamelala Mwananyamala. Sikiliza makomando nyewe wa Yesu. Dhambi inakimbiwa. Na kazi ya kujitenga na dhambi baada ya kutengwa na Kristo Yesu, hiyo kazi ameiacha kwetu.